Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Diva the Boss naona kalivalia njuga kweli hili swala.
Okay.
Inaonekana ni kwamba baada ya kwenda kule kwa Lina na kuwa ameweza kucomment comment ambayo ni hatari sana.
Yep. Okay.
Baada ya Lina kusema kwamba mimi nilianza mziki na mashabiki zangu wakanipokea bila kiki wala drama. Kwa hiyo naposema ni kwamba Harmonize ananitaka kimapenzi na anamkataa, basi jueni niko very very serious, wala sitafuti kiki wala madrama hizo ambazo nyie mnazisema.
Okay.
Sasa baada ya Lina kuwa ameandika vile, Diva kaja pale akacomment na kusema funguka mama, kwa kwamba funguka mama.
Funguka mama, sure. Ongea yote.
Ongea yote.
Kwa maana yake asikubane bane.
Anasema kuna watu ambao hawana adabu.
Kwa hiyo unatakiwa uongee tujue kipi kinachoendelea ili tupate cha kuzungumzia.
Unaona bwana. Sasa Diva hajalizika bwana.
Yep.
Hajalizika kule kule, amekuja naye kucomment, amekuja tena kupost kwenye akaunti yake ya Instagram kumpost Lina pamoja na ule ujumbe wake ambao unasema kwamba nilianza safari yangu ya mziki bila hizo kiki wala drama. Mashabiki zangu walinipenda mimi kupitia mziki wangu, na pia mziki wangu huo huo umekuwa ukinitangaza bila hizo kiki wala drama. Ila inapofika mahali naona nakosewa heshima, lazima siwezi kukaa kimya.
Yep.
Unaona bwana. Sasa Diva the Boss akaja akaandika kwamba kwani imekuwaje? Kwani imekuwaje? Anasema jamani, Diva Media Africa inahitaji uandishi guys watatu walio very active, very on time with entertainment news. Anasema wewe fanya kuni DM sasa hivi. Anasema maana nashindwa pata stories kama hizi kwa professionalism. Anasema kwamba mimi ni lazima niandike kiudakudaku. Anasema gospel series, you know. Unaona bwana, ndo kitu ambacho amekuja kukiandika hapa Diva kwamba sasa hivi yeye ana hii Diva Media, Diva Media Africa.
Ana Diva Africa Media. Yep.
Anasema inatakiwa ipate watangazaji watu ambao wako chap ili kuweza kupata matukio kama haya.
Wako active.
Unaona bwana.
Kwa sababu ana mambo mengi.
Huyu anasema kwamba nilijua tu vile umpendi Harmonize lazima ulivalie njuga kwa mbwembwe hili swala,
Kwa sababu humuelewi mwamba. Hatari sana. Lakini maisha yanabadilika sana. Na watu ndio maana Mange Kimambi amesema kwamba Diva ni mnafiki. Hana ile true love kwamba ukiona kwamba nakushabikia kwa jamii kwamba nimepata mtu ambaye ananishabikia kwa ukweli. Diva sio kumwamini amini kwa sababu alikuwa kwa Alikiba, alikuwa kwa Harmonize na sasa amerudi kwa Simba. Kwa hiyo watu wanakuambia yeye sio kumwamini kwa asilimia 100.
Huyu anasema kwamba wewe andika sana ila Mange asikuone, maana ndio kiboko yako. Anasema utaoshwa bila sabuni, huwezi acha kitu kikapita mpaka ukibebee juu juu. Pumbavu kabisa Diva.
Kwa Mange akishaziona kwamba naye anashadadia atapita naye.
Sasa kwamba mbona Mange alimkomesha kwa posti mbili tu, ya tatu akamuonya, mbona kama mwanamke hakuendelea. Alafu huyu Makonde anabweka au anasema Tim Konde Tim Konde jamani, hapa ameandika matusi kidogo. Huyu mwingine anasema kwamba wewe andika tu kiudakudaku tutakuelewa hivyo hivyo. Huyu mwingine akasema kwamba ndo maana ukimshindwa Mange Kimambi, kwamba ndo maana ukimshindwa Mange Kimambi ndo dawa yako. Ana maana gani huyu? Ndo maana ukimshindwa Mange Kimambi ndo dawa yako.
Umemshinda.
Sijui ana maana gani.
Sasa alimshinda Mange Kimambi ndo dawa yako.
Kwa sababu kwamba anasema kwamba hizo ni kiki tu, hakuna cha story wala nini. Kwa sababu kwamba kwa story za Konde Boy huwezi kukosa kabisa.
Lazima shadadie.
Lazima shadadie.
Na wewe unaonekana unaunga mkono. Ili unafurahi sana Harmonize akiwa anapitia wakati fulani hivi ambao sio mzuri wa maisha. Sio vizuri lakini tuombeane heri.
Kweli. Huyu mwingine anasema kwamba ungetengeneza kwanza sugu zako ndipo fuatilia habari za Konde. Anasema huku vidole vyake vikiwa havina tena sugu. Yeah.
Na Mange nani Diva?
Lakini hapa alikuwa anasema labda huku vikiwa vidole vyako sio vidole vyake.
Havina sugu, havina sugu.
Kwa ndo kipindi kile ambapo anasema Mange Kimambi alisema vidole vya Diva anajichubua.
Anajichubua lakini vimeshagoma vidoleni.
Kwenye vidole ngoma nini yale mkorogo umegoma haushiki.
Hivyo sasa unakuwaga ni ule mkorogo chipo eti ndio unakuachia.
Inawezekana ni ule ule, unawezekana labda ni ule ule, unajua watumiaji ndio wanafahamu, lakini sisi unajua sisi wanaume tena tukianza kuongelea mambo ya vipodozi lazima tuanze kamati tuanze kukuuliza hivi vipi huyu jamaa mbona unajua hadi mambo ya vipodozi yuko kweli, atakuwa kweli ni mwanaume rijali huyu?
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hana lolote huyo Linah, kuna nyimbo anataka kuiachia wiki hii hii haiishi. Kwa sababu kwamba kimeumana kudaladeki. Kwa sababu kwamba aende tu polisi huku Insta tutamsaidia chochote. Kwa sababu kwamba Kigagula upitwi. Kwa sababu kwamba ukitoka hapo unasema ofa ya matangazo jamani. Anasema kwamba mimi nilizani ni kiki ila nimeamini nilivyoona ile video wako kidimbwi. Linah anamrushia chupa Harmonize. Sijui alilewa au alikuwa na akili zake timamu. Hata sijui nimeona ameposti kwamba hata sijui ni nini kilichotokea, ila mimi tu nimeona watu wameposti.
Okay. Kwa maanake hata mimi nasikia sikia hizo kwamba ilikuwa ni kule kidimbwi ndo kesi ilikuanzia, palikuwa patoshi.
Kumbe ni hatari. Ndio kesi ilikuanzia. Huyu mwingine anasema kwamba tatizo liko wapi jamani? Kwa sababu kwamba asiingie kichwa kichwa, kiki sio kwamba kiki hiyo shauri zake shauri zako utaumbuka.
Diva the Boss.
Kwamba usiingie kichwa kichwa.
Siku hizi mambo yanabadilika, wakina Lava Lava mpaka wanalia wanafanyeje, lakini mwisho wa siku wanakuja kutoa ngoma, unaona kumbe ilikuwa ni kiki.
Hiyo ni kiki. Huyu mwingine anasema kwamba msituchoshe bwana. Kwa sababu kwamba hebu tuwaachie ugomvi wao wakamalizane kidimbwi huko. Kwa sababu kwamba hata Diamond alimtukana kwamba hata Diamond ulimtukana mwisho akakuajiri. Sio wewe.
Kwa endelea tu, usikamtukana Konde Boy, mwisho wa siku ukalilia ajira kwake.
Sasa kwamba hana jipya huyo Linah. Kwa sababu kwamba wewe ndo chawa, tueleze maana ndo ushaposti. Kwa sababu kwamba Kigagula utawalipa nini hao waandishi? Wenyewe una madeni kibao, mwenyewe una madeni kibao.
Waandishi watatu wanaowataka huna pesa ya kuweza kuwalipa, maana bado una madeni ya kutosha huko, mara ya Uber, mara nini, kila sehemu vipodozi. Watu wanachafuana aisee.
Kwa sababu kwamba mwambie aende ustawi wa jamii jamani. Kwani wangapi wanamtongoza, wangapi wanatongozwa, wanakataa na wapo kimya.
Lakini yeye kwa nini aje atutangazie? Sawa, lakini ana sababu yake kwa nini ameamua kuwatangazia wananchi.
Kwa sababu kwamba sasa Linah alikuwa na heshima jamani.
Jamani. Kwa hiyo Linah ana heshima.
Hapo sasa. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.